Caroline Barkoiyet. Mtoto yangu anaitwa Faith Chepchirchir Kiprono, natoka Keiyo South Constituency, Kabiemit Ward, Tinoni Village. Huyu mtoto yangu aligonjeka kuanzia 2020. Shida yake kubwa ilikuwa shida ya moyo na lungs ilikuwa imeharibika. Huyu mtoto yangu amezunguka zunguka, tukakaa mwaka moja mwezi 2 referral. Madaktari wakapima, akaniambia mtoto amelemewa, alikuwa na shimo kubwa kwa moyo na lungs ilikuwa imeisha. Sasa tukakaa hiyo mwaka moja mwezi 2, CEO wa referral akaniambia mtoto ataenda India, shida inatakana machine kwa nyumba. Nilikuwa na mtoto mwingine tulikuwa tumekaa hiyo mwaka moja mwezi 2, sikuona mtu kwa familia ya mtoto alikuja kuniangalia mpaka wakaacha milioni 1 huko referral. Nimekaa mwaka 6, Disemba ni mwaka 6 kuanzia 2020 sijafika kwangu. Shida kubwa tu hiyo ni hiyo machine tu juu mtoto ni oxygen dependent, lungs iliisha na shida kubwa ya moyo. Sasa naomba tu maneno ya stima na hiyo oxygen concentrator. Mtoto saa hii ako stable kwa machine, anaendelea na hiyo dawa ya moyo. Lakini madaktari wa referral aliniambia haitaki infection kwa hospitali, nataka tu machine kwa nyumba ndiye atulie na hiyo dawa yake yenye anatumia. Sasa huyu mtoto mwingine bado ako Children's Home Kapsoya. Hiyo shida yenye ilinilemea kwa machine ningekuwa nimepeleka yeye ndio tukae wote. Sasa mtoto mwingine ako Children's Home Kapsoya, juu huyo angeenda nyumbani juu sina mtu wa kunishughulikia. Mzee aliniacha, hakuniangalia hiyo mwaka 5 yote na sijaona mtu kwa familia akikuja kuniangalia kwa hospitali. Sasa nahangaika hata masabuni kila kitu. Sasa mzee aliniacha kitambo. Sasa ningeomba nipate hiyo machine juu hata Children's Home ameniambia mtoto atakuja, imekuwa miaka nyingi, miaka 6. Tunataka mtoto ajue kwao ndio uende mkae na yeye. Sasa ningepata tu machine niende nichunge huyu kwa nyumbani, alafu nisaidie kufanya kazi kidogo, nisaidie yule aende shule juu Children's Home ameniambia hatasomesha tena. Ameniambia tunasomesha complete orphans. Nilikuwa nimeomba tu anisaidie nipate machine ndio niende nichunge huyo na huyu. Sasa familia hakukuja, hakuna mtu, mimi sina wazazi, sina baba mkwe na mama mkwe, ni mzee aliniacha kitambo. Sasa naomba tu nipate machine ili niende nichunge hawa nyumbani. Ni hiyo dawa ya moyo aende atumie na hii apate machine na hiyo maneno ya stima. Sasa ningeomba nisaidike tu ndio aende atumie concentrator, inataka tena pesa ya stima. Sasa ningeomba tu nipate hiyo machine ndio niende tu nichunge. Juu referral aliniambia hakuna dawa ingine, ni shida ya moyo, lakini lungs itarudi. Aliniambia sio kidney yenye iliharibika, ni lungs. Kidney wangerudishia, lakini lungs ina grow pole pole hiyo. Sasa ningeomba tu machine na hiyo maneno ya stima ili niweze kuenda kuchunga nyumbani.
Mama Faith amewaeleza alilazwa hapa mwezi wa 6, mtoto akiwa na shida ya oxygen na infection zingine, akatibiwa akawa sawa. Shida kubwa ikawa ni oxygen, hatungemrelease ama kumdischarge kwa sababu hana mtungi wala concentrator